Tayari iko Bukoba kwa ajili ya mchezo wa ligi Jumamosi hii dhidi ya wenyeji Kagera Sugar. Kutoka Dar es Salaam, hii ni Yanga TV. Tunaungana moja kwa moja na meneja wa kikosi cha Yanga Hafiz Saleh. Hafiz Saleh, habari za Bukoba?
Wachezaji wote wako vizuri na sasa hivi kama unavyoona wako mazoezini. Wachezaji wote wana hali nzuri, wana morale ya hali ya juu, wako tayari kwa mchezo wa Jumamosi. Sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa mwaka huu. Wadhamini wetu na viongozi wamefanya juhudi kubwa za kusajili wachezaji wazuri ili tufanye vizuri kwenye ligi. Nadhani kikubwa tu ni kuwaomba wanayanga wa Bukoba, wapenzi wote na watu wote wa mikoa ya jirani waje watusapoti ili timu yao.
Mimi ni shabiki wa Yanga na niko hapa Bukoba, Kagera. Tumefurahi kupata timu yetu imekuja kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar mnamo tarehe 19, na sisi kama mashabiki wa Yanga mkoani Kagera tumejiandaa vya kutosha. Kama unavyoona tumewapokea wachezaji, tumewaweka kwenye hoteli nzuri na wanapata huduma zote na mazoezi wanafanya kama hivyo unavyoona wako mazoezini hapa. Na mwisho wa siku tunawashukuru sana wafadhili wetu GSM, SportPesa, Taifa Gesi na wengine wote wenye mapenzi mema na timu yetu waendelee kutusapoti na kuwa pamoja na sisi. Na mchezo inayoendelea, kila mchezo kwetu ni fainali na mwalimu amekuwa akisisitiza hivyo, na niwaombe labda wanayanga wenzangu kutoka mikoa ya jirani na Kagera na hata kutoka nje ya nchi, hapa tunazungukwa na nchi nyingi, wenye hamu ya kuja kuiona timu basi waje kuiona na kuisupport.
Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametufanyia mpaka hapa tulipo kwa siku hii ya leo. Kesho tuna mchezo mgumu sana dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Mechi hii ni muhimu sana kwetu sisi klabu ya Yanga. Tulianzia matayarisho Dar es Salaam baada ya mechi yetu na Mbeya City. Tumefanya mazoezi kwa siku mbili na tukapata mchezo wa kujipima nguvu dhidi ya Mlandege ya Zanzibar. Na baada ya hapo tumekwenda Kagera. Tumefika Kagera na vijana wamefika Kagera wakiwa na determination kubwa sana. Ari yetu ni kuendeleza rekodi ambayo tunaitaka au tumekuwa nayo kwenye uwanja wa Kaitaba kwa kipindi cha misimu mitano iliyopita. Tukianza na msimu wa 2015 16 ni msimu ambao kwenye uwanja wa Kaitaba tulipata ushindi wa magoli 2-0. Msimu wa 2016 na 17 tulipata ushindi wa magoli 2-0. Msimu wa 2017 2018 tulipata ushindi wa magoli 6-2. Msimu wa 2017 18 tumepata ushindi wa mabao 2-1. 2008 na 2019 tumepata ushindi wa mabao 2-1. Lakini msimu ulioisha tumepata pale ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo tunaamini wana Kagera, wananchi wa Kagera wanakumbuka historia hii nzuri, na wananchi nchi nzima tunafahamu juu ya historia hii nzuri ambayo tunaipata kwenye uwanja wa Kaitaba pale mjini Bukoba. Kwa hiyo hatuna lengo la kwenda kupoteza historia hii. Tunakwenda kwa kujiamini, tukihakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo ya pointi 3. Wananchi nchi nzima tunaomba sasa tuelekeze dua zetu kwa vijana wetu walioko pale mjini Bukoba kwa ajili ya mechi ya kesho. Kama ambavyo tumemsikia meneja wa kikosi cha Yanga kwamba timu iko vizuri. Na sasa sisi wananchi kazi yetu ambao hatuko Kagera tuiombee dua timu yetu ili iweze kupata matokeo mazuri. Sisi kama uongozi na wadhamini wetu kampuni ya GSM, wadhamini wakuu SportPesa, Taifa Gas, Azam Media na Maji ya Afya, tumekwisha tekeleza yale ambayo tulikuwa tunatekeleza. Dua zenu ni muhimu sana wakati huu ambapo kikosi kinakwenda kupambana kuhakikisha kinachukua pointi 3 kisha kurudi Dar es Salaam kujipanga kwa ajili ya mechi nyingine ya Mtibwa ili kuelekea kwenye safari yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu ambao tumeuazimisha kwa kipindi cha misimu mitatu.